Naitwa Askofu Mwanamapinduzi Maximilian Machumu Kadutu. Nimepata nafasi ya kujumuika na wenzangu kwenye kuadhimisha siku ya vijana duniani hapa Mbeya. Ingawa mnafahamu yaliyotupata mimi mwenyewe na viongozi wengine wa Chadema, kwamba mimi niliwasili siku moja kabla ya kongamano lenyewe, na baadaye tukampokea Mheshimiwa Lissu na Mheshimiwa Mnyika na Mheshimiwa Sugu. Tukafika kwenye ofisi ya chama. Tukiwa pale ofisini, wakaja RCO na RPC wanataka kuwakamata Mwaipaya pamoja na makamu mwenyekiti wa chama. Na Lissu akawaambia, waambieni mnawakamatia nini? Baadaye akawapa dakika 40 ili wajipange, lakini baadaye tukapigwa wote chini ya ulinzi na tukasomba wote. Kifupi kwamba ofisi imezingirwa pande zote, askari wakiwa na silaha za moto na mabomu ya machozi na magari ya washawasha. Kwa hiyo tulivyopiga ambush pale, tukapigwa kwa ndani kandinga, wengine wakawekwa chini wakanyagwa, wakapigwa shoti. Mambo ambayo ni sikuwahi kushuhudia miaka mingi kidogo tangu Magufuli aondoke madarakani. Sasa naanza kushuhudia sasa hivi wakati wa utawala wa Samia Suluhu Hassan, katika mazingira kuelekea kwa uchaguzi wa mwaka 2024 na 25, kwa vurugu hizi za tukio ambalo hata lina kichwa wala miguu, wala hakuna namna yote ambayo ingelazimu kutumia nguvu kubwa kiasi hicho kwa watu ambao wako ndani ya ofisi ya chama chao, na watu ni salama, hawana risasi, hawana bomu, hawana fimbo, hawana chochote kile, lakini wakapigwa ambush hiyo. Kwa hiyo walikamatwa Mheshimiwa Mnyika, Mheshimiwa Lissu na wengine wote, na mimi nikiwa nikakamatwa. Nilipelekwa kwenye mahabusu ya Mbalizi. Tumekaa kule. Tukiwa kule tuliona hii tunakosa gani? Tukiwa watu kama 86 tunakosa gani? Hatujui. Hatima yetu nini? Hatujui. Tukasema tunagoma kula na hatuwezi kuongea kwa kuonyesha ushirikiano wa jeshi la polisi. Tulivyogoma ule usiku kucha hatukula, mchana kutwa hatukula, ingawa baadaye walizimia watu wawili, na baadaye wakatusisa tule, lakini hatukutaka. Hata tuachie kwa ajili ya dhamana kila mmoja mmoja, lakini watu wakidhaminiwa, wengine wametoka mbali, itakuwa ni shida tena nyingine kuja kuripoti tena huku Mbeya ni mbali. Baadaye tukaachiwa bila dhamana majira ya saa 3 usiku. Nataka kusema machache haya kwamba kwa tukio la kimataifa kama la tarehe 12 ambao ni maadhimisho ya vijana, lilipaswa kuwa ni tukio si la Kitanzania, ni tukio la kidunia. Na lilipaswa kuwa tukio la kuungwa mkono na kila mtu, hasa vijana wenyewe kwa namna wanavyoweza wenyewe, kwenye vyama vya siasa, iwe makanisani, popote pale. Ni tukio ambalo linahusu watu wote. Kwenye vyama vya siasa, CCM walifanya vizuri sana kule Zanzibar, hapakuwa na shida yoyote ile, polisi waliwalinda vizuri kabisa. ACT Wazalendo waliwalinda pia, kufanya jambo lao vizuri, haikuwa na tishio lolote lile. Chadema walipofika sasa, walikuwa wamefanya maandalizi ya tukio hili toka mwaka juzi. Mwaka juzi walifanya Shinyanga, mwaka jana wakafanya Mwanza, wakasema mwaka huu utafanya Mbeya. Kwa maandalizi yamekuwa ni kama ya mwaka mzima kuelekea Mbeya. Watu kule wamekodi magari, wamechanga, wamefanya nini kwa ajili ya usafiri kuelekea Mbeya. Na tukio hili lilikuwa na kibali cha kutoka polisi, kwa sababu waliandika barua tarehe 4 mwezi wa 7 kwa ajili ya kuwapa taarifa kwamba watakuwa na kongamano lao. Hakuwahi kukataliwa, na waliomba pia kibali kwa mwenye shule au mwenye kiwanja, wakubaliwa pia. Lakini weje sasa imekaribia siku zenyewe zimefika, wanaanza kukamatwa mmoja baada ya mwingine. Na walikuwa na wile toka muda mrefu, kwa sababu kukamata kwa ilianza Dar es Salaam. Walianza kukamata vijana siku moja kabla. Na mimi nakumbuka kabla sijaja huku, kwa sababu mimi nimepewa mwaliko muda mrefu na nikaahidi nitakuwepo. Ghafla nikapata barua ya kamati ya maridhiano ya viongozi wa dini, anaongozwa shehe pamoja na askofu. Wataka kuja kuniona tarehe 8. Wataka kuniona kwa ajili ya mambo gani? Na mimi kwa ratiba nyingine nikamwambia hapana, sasa hivi sina ratiba hiyo, na mimi sio mwanachama wenu. Nitakapopata nafasi nitawaambia tuonane.
Baada ya kuwakatalia kamati ya maridhiano, basi mkuu wa wilaya mwenyewe wa Kibaha mjini akaandika barua kwangu. Anadai nifike ofisini kwake tarehe 12 saa 3 asubuhi, huku akijua wazi mimi nimealikwa Mbeya. Kwa alikuwa nafikiri namna fulani kulifanya kuliweka meditation ili kwamba nisije Mbeya. Nikamwambia nitakuja nikitoka Mbeya, sasa nimegongana. Sasa baadaye akatukana hovyo hovyo na nini na nini, askofu gani huyo? Askofu gani huyo? Askofu Uchwala. Haya ni maneno ambayo hawezi kuongea kiongozi wa serikali ambaye tunamwamini anaweza kulinda watu wa vyama vyote. Kulinda wa CCM, kulinda wa Chadema, kulinda hata wapinzani pia wa serikali kwa wakosoaji wa serikali. Sasa ni mtu ambaye nimeona ni kama bado ana utoto mwingi sana. Na mimi sio saizi yake, mimi ni askofu wa jimbo, yeye ni wa wilaya, mimi ni wa mkoa. Labda kama ingekuwa hata mkuu wa mkoa angalau tungeweza discuss. Lakini utoto tu ni hii ndio hasa kuchagua wakuu wa wilaya kwa kufahamiana na kwa kupeana tu mtu ambaye hana maadili yoyote, hajui chochote kuhusu jamii, kwamba hawa ni viongozi wa dini wanashikilia amani ya Kibaha, hawa ndio wanaombea taifa, wanaombea nchi. Usionekane mbaguzi kwenye mambo ya udini, usionekane mbaguzi kwenye mambo ya uchama kama mkuu wa wilaya. Kwa hiyo akajaribu kutumia kila njia ikashindikana, mimi nikafika paka Mbeya sasa. Hasa wengine wajaribu kuwazuia vijana njiani kule Singida, kule Iringa, kule Makambako, hakuweza kufika na kuweka ndani. Kwa hiyo tulikamatwa, si tu waliofika Mbeya, hata waliokuwa njiani walikamatwa. Kwa tukio kama hili ni udhalilishaji wa hali ya juu sana wa intelijensia ya jeshi la polisi. Lakini cha pili, kutumia nguvu kubwa isiyo na sababu yoyote. Kwani msingetumia nguvu kubwa hiyo kulinda kongamano hili, kujaza magari, weka mapolisi, weka mabomu ya machozi? Wanakaa kwenye kongamano lao, mnawalinda, wanaongea mambo yao, wanamaliza, wanaondoka. Hasa badala yake mmewapa mileage kubwa mpaka vyombo vya nje ya nchi vimefahamu. Kama ni mafanikio, wamefanikiwa labda kwa 200%. Kwa sasa kama wangeongea kawaida lisingejulikana kama tukio kubwa la kidunia watu wamesherehekea. Unaelewa? Sisi tumesherehekea tukiwa ndani, na tumesherehekea vizuri kabisa. Maadhimisho haya yalikuwa ni ya kawaida kama waliofanya wengine, lakini wenyewe wameyakuza. CNA, BBC, Al Jazeera na wapigania haki wengine wameibuka hapo, ikiwepo TLS, haki za binadamu. Kuna jambo hilo la kawaida kukamata viongozi wakubwa, mpaka viongozi wa dini unakamata, viongozi wa kisiasa unakamata, weka ndani. Kwa jambo gani kubwa hilo? Hata haijulikani. Ni tukio ambalo linapita kwenye mkondo wa sheria. Kwenye utawala unaamini kwenye demokrasia ni tukio la aibu. Utaona waamini kwenye utawala bora, na yenyewe ni tukio pia la aibu sana. Kwa hiyo niseme wazi, kwa tukio hili la juzi, nadhani ni hofu ya uchaguzi hasa kuanzia Mbeya mjini kwenyewe, lakini kwa nchi. Lissu alikuwa mgeni rasmi kwenye kongamano hilo, na mnavyofahamu Lissu yeye alitangaza wazi kwamba atagombea urais wa Tanzania kupitia Chadema, na nafahamu pia upande wa CCM wanadai kwamba wana fomu moja. Fomu hiyo naamini ni fomu ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Maana yake kwamba mgombea mwakani kwa sasa hivi tuweze kusema labda ni Lissu na Samia Suluhu Hassan. Sasa ukiangalia hata mizani haibebeki. Umweke Samia hapo, umweke Lissu huku, wapi na wapi? Kwa hiyo nafikiri hofu kubwa ni kumpa Lissu mileage ya kutoa hotuba nzito kwenye kongamano kubwa la vijana. Wakafanya kila wawezavyo ili kumdhibiti asitoe hotuba nzito. Mimi naamini kwa tukio la jana ni kama kumpiga chura teke, amemsaidia kumwongezea mwendo. Lissu amekuwa maarufu sasa kuliko hata walivyotarajia, na amekuwa sasa na huruma kwa jamii yenyewe kwamba kwa nini wanamuonea mapema mtu ambaye mlimpiga risasi mpaka leo ni kilema. Bado muongezea maumivu mengine makali, mnamkamata, mnampiga, mnafanya nini? Namsafisha usiku kwa usiku, mpeleka nyumbani kwake bila ridhaa yake mwenyewe. Kafanya kosa gani kwa nchi ambayo iko huru?
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.